NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunapozungumza mazingira, tunazungumza uhai endelevu wa binadamu pamoja na viumbe wengine, kwa sababu mtu wa mwisho ambaye atakuwa sasa ameshalalamika na kwamba amekosa hewa safi ya kupumua, amekosa maji, sio tu maji ya kutosha, maji salama ya kunywa na matumizi mengine yoyote, hata mpaka viwandani. Mtu wa mwisho atakayekuwa amekosa chakula safi na salama, mtu wa mwisho atakayekuwa amekosa ardhi nzuri, kwa sababu kwenye ardhi tunazungumzia pia afya ya udongo. Afya ya udongo ikiathirika, hata vyakula hatutavipata, si ndio? Kwa sababu kinachozalisha ni ardhi hii. Kule kwenye ardhi kuna viumbe ambao hawaonekani, microorganisms, ambao na wenyewe wana kazi ya kurutubisha ule udongo. Otherwise hata ukidumbukiza kitu kinachooza hakitaoza, na mzunguko wa hewa ama aeration haitafanyika. Kwa hiyo tutakuwa tumeiua ardhi, tutakuwa tunajiua sisi. Kwa hiyo mtu wa mwisho wa kulalamika na kukosa vyote hivyo ni binadamu sisi. Ndio sababu nasema kwamba sisi kwenye mazingira, unapozungumza mazingira, hata bwana NMB hutampata huyo mteja. Tunazungumzia uhai endelevu wa pamoja na wewe, sisi binadamu. Kwa hiyo na viumbe wengine ambao nao wanaendeleza uhai. Ukiangalia kwenye sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, ukiangalia kile kifungu cha 18, moja ya jukumu au majukumu ya baraza ni pamoja na elimu na kuwasaidia kuongeza uelewa kwa watu. Hizo hatuwezi kuzifanya peke yetu. Wadau kama ninyi ndio mnaotusaidia kuendeleza. Na kwa maana hiyo, kina mama na kina baba wote tulioko hapa, hongera zenu kwa kushiriki katika hili, na hizi hongera zenu mnazipeleka kwamba mpaka kwa vijana wetu, kwa sababu bila kuwa na vijana hawa hata mambo ya mazingira huko mbele hayatakuwepo wakati sisi tumeshaondoka. Sana sana wataishia kuja kutulaumu. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana, mnashirikiana na baraza katika kuongeza elimu na uelewa kuhusu mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.